Leo nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kutokana na kuwa na majukumu ya kupokea wageni wa kimataifa ilimpendeza kunituma asubuhi kuondoka kwenye vikao mara moja na kuja hapa kumwakilisha. Ndugu wana Mbarali, mke wa marehemu na watoto wa marehemu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anakupa pole sana mke wa marehemu na watoto, ndugu na jamaa wote na wanambarali wote kwa msiba huu mzito ambao kwa kweli Mheshimiwa Rais kwa kauli yake aliupokea kwa mshtuko mkubwa. Mheshimiwa Rais anamfahamu Mheshimiwa Mtega na anamfahamu zaidi hasa siku ya kikao cha CCM cha wabunge wa CCM aliposimama na kumkumbusha kazi iliyofanywa na mawaziri wanane na kwenye wilaya hii ikapata unafuu wa marekebisho ya GN kwa vijiji vinne, alipomwambia kuwa Mheshimiwa Rais mwenyekiti wetu, idadi ya vijiji vinavyohitaji kupata unafuu ni kubwa, na akamuomba marekebisho yafanywe zaidi. Na ndipo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan aliponituma mimi na mawaziri wale kuja tena Mbarali na kufanya marekebisho na kuvipata vijiji pamoja na vile vinne na vingine 23 kuwa 27 kuachwa kuwa sehemu ya makazi ya wananchi ili waendelee na shughuli za kilimo. Hiyo ni kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Mtega, na Mheshimiwa Rais kwa kumbukumbu hiyo amepata huzuni kubwa kwa kuondokewa na mbunge huyu. Mheshimiwa Rais naye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mbunge Mheshimiwa Mtega ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa yote haya anatoa pole sana kwa mke wa marehemu na watoto, ndugu na jamaa. Mheshimiwa Rais anatoa pole nyingi kwako Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais anatoa pole sana kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya na wilaya ya Mbarali. Mheshimiwa Rais anatoa pole nyingi kwa wanambarali wote kwa kuondokewa na mpendwa wenu, mpendwa wetu Mheshimiwa Mtega ambaye ni mbunge, alikuwa mbunge, lakini pia anatoa pole kwa wote walioguswa na msiba huu. Mheshimiwa Rais ameendelea kutusisitiza Watanzania tuige mazuri na tuendeleze mazuri aliyoyaacha, lakini pia tuendelee kumwombea ndugu yetu, kaka yetu Mheshimiwa Mtega ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi. Amina. Pamoja na salamu za Mheshimiwa Rais, mimi binafsi Mheshimiwa Mtega ni mbunge mwenzangu, alikuwa mbunge mwenzangu. Mheshimiwa Mtega nimekuwa nikiwasiliana naye mara kwa mara pale anapotaka kueleza changamoto za jimbo lake hili la Mbarali. Nikiwa ndani ya bunge kama kiongozi wa serikali ndani ya bunge, ndiye ambaye naweza kutoa ushuhuda wa umakini, weledi, uaminifu wa mbunge wetu ambaye leo ametutangulia mbele za haki, Mheshimiwa Mtega, kwa kuthibitisha yale yaliyozungumzwa na wote waliomtangulia na umahiri ulioelezwa na wote waliomtangulia. Sikusudii kurudia, lakini nataka nithibitishe kwamba yale yote yaliyozungumzwa hapa juu ya uhodari na uwezo aliokuwa nao marehemu wakati wa uhai wake, yote yale ni sahihi. Nilipata taarifa hizi kwa huzuni kubwa, kwa sababu tuliachana kwenye ukumbi wa bunge tarehe 28.
Nilipokuwa nahitimisha bunge, yeye ni miongoni mwa watu waliokuja pale kuja kutoa pongezi za hotuba tuliyoitoa ya serikali. Baada ya siku 3 tunapata taarifa ya kifo chake. Hakika kifo hiki kimetushtua wengi, na kwa namna mlivyojitokeza hapa, hii ni dalili kuwa mlikuwa na upendo naye na kwa kweli mlikuwa mnatamani kuendelea naye, lakini Mungu ndiye anayefanya maamuzi. Tuendelee kupokea hili kutoka kwa Mungu kuwa ndio mpango wake, lakini pia kama ambavyo ametuasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nami naungana naye kwa kusema tunao wajibu mkubwa kwa marehemu. Moja wajibu wetu ni kumwombea kila mmoja kwa dhehebu lake, lakini mbili, kuenzi mazuri yale yote aliyokuwa anayafanya hapa na aliyotuachia. Na kwa kufanya hilo, hii dhamira inayotusuta leo, hii huzuni tulionayo leo, ndio itakuwa alama ya kumuenzi na kumwombea wakati wote. Viongozi wa serikali na chama mlioko hapa na wananchi, mke wa marehemu, watoto na ndugu na jamaa, najua baada ya tukio hili Mheshimiwa Mtega anasindikizwa nyumbani kwake kule wilayani Ludewa, na mimi sikusudii kuongeza neno zaidi ya maneno niliyopewa na Mheshimiwa Rais, na mimi pia mwenyewe kueleza namna nilivyoguswa na msiba huu. Nirudie tena kutoa pole kwa mke wa marehemu na watoto, ndugu na jamaa. Tuko pamoja. Mheshimiwa Spika, mimi na wewe tuko bungeni, tumeshuhudia weledi na kazi mzuri ya Mheshimiwa Mtega alipokuwa hai. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tumempoteza kada wetu na mbunge wetu aliyekuwa anawakilisha chama chetu ndani ya bunge, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, lakini pia na mwenyekiti wa wilaya na wajumbe wa kamati ya siasa na viongozi wote wa wilaya hii ya Mbarali wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia na vyama vingine vya siasa, kwa sababu Mheshimiwa Mtega alikuwa anawakilisha wananchi wote bila kujali vyama vyao, lakini akitambua vyama vyao. Yale majukumu mawili ya kumwombea, lakini pia kuenzi mazuri yake, naamini pia wote sasa tutaungana pamoja kwenye hili. Baada ya kusema haya,